Ndugu zangu, tunajua kata hii ya Ndagoni ina shule tatu za msingi na sekondari moja. Tutakwenda kuboresha shule zetu zile za msingi ambazo tulizokuwa nazo. Pale kwenye changamoto, pale kwenye shida, tutakwenda kukaa na kushauri kuona jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto zile za shule zile tatu za msingi tulizokuwa nazo. Uwezo huo tunao na nia hiyo tunayo. Lakini tuna shule yetu ya sekondari ya Kidawendui ambayo kwa sasa hivi ni mpya, bado inakwenda kwenye majenzi, bado inaendelea kujengwa. Tuna walimu zaidi ya 6-7 pale, lakini wote wanaishi kwenye nyumba moja. Tutakwenda kupambana kuomba kuhakikisha tunapata nyumba nyingine kwa sababu ya kuweka walimu wetu wale, kuondoa adha ile ya kukaa walimu 7 kwenye nyumba moja. Hilo kwenye eneo la elimu. Lakini kwenye hilo eneo la elimu zipo changamoto ambazo watu wanakutana nazo, na yajua mazingira ya kata hii ya Ndagoni, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa Ndagoni. Ninajua wapo watu ambao wenye uwezo, lakini watu wapo ambao hawana uwezo, uwezo wao upo chini, lakini wanashindwa kusomesha watoto wao kwa namna moja au nyingine. Tunahakikisha tutaenda kutengeneza taasisi ambazo za kusaidia watoto wale wasiokuwa na uwezo kwa namna moja au nyinginewe, ili kupunguza mzigo mkubwa wa wazazi wale wasiokuwa na uwezo, ili kuhakikisha watoto wetu yatima na wale wasiokuwa na uwezo wanakwenda nini? Shule. Lakini kuna swala zima, tunajua kuna kambi zile za form 2, kambi ambazo zinakwenda kwa kila mzazi kwenda kuchangia zaidi ya shilingi 60,000 kwa kila mwezi. Kwa kata hii ya Ndagoni, zile kambi za form 2, endapo mtaponichagua mimi kuwa diwani wa kata hii ya Ndagoni, nawaahidi zile kambi hazitachangishwa 60,000, tutachangia hata shilingi 30,000 kwa rasilimali ambazo tulizokuwa nazo. Rasilimali tunazo, lakini bado hatujawa na fursa ya kuzitumia sisi watu wa Ndagoni. Tutaenda kukaa na wawekezaji tuone wanatusaidiaje juu ya maslahi ya kusomesha watoto wetu, sio wanakuja kuchukua mali zetu na kuondoka, sisi wenyewe wa Ndagoni tusinufaike. Hilo haitawezekana. Hilo kwenye swala la elimu. Swala la maji, tunajua tuna changamoto bado. Kuna baadhi ya vitongoji, baadhi ya vijiji masuala ya maji hayajakaa sawa. Niwaambie, jana nilipita na ndugu zetu wa Rehema Foundation kata yote hii ya Ndagoni, walikuwa wanaangalia sehemu za kuchimba visima vikubwa vya kusaidia watu kupata maji, na hivi sasa ninaposema shule ya msingi ya Ndagoni tutapata moja kisima kikubwa ambacho kinaweza kikatoa maji kulisha Ndagoni mzima. Lakini ndugu zetu wao Rehema Foundation wao wamesema watatuchimbia kisima shule ya msingi Gonge ambacho kinaweza kikalisha maji kwa watu wa pale. Bado tunafanya mazungumzo na Chunguruma kwa sababu pale pana mradi, wanasema watatupa majibu baadaye itakuwaje. Kwa hiyo niwaambieni ndugu zanguni, changamoto za maji tunaenda kuzifanyia kazi, na inshallah Mungu akipenda, mtapotupa ridhaa tarehe 29 tutaenda kutafuta wafadhili ili tuone tunafikaje huku kutekeleza haya malengo tunayoyaahidi. Lakini wananchi wa Ndagoni, tunajua Ndagoni kuna vitongoji 16. Kwenye vitongoji hivi 16 vipo vitongoji havijapata umeme, ambavyo tunajua wananchi mnatamani kupata umeme. Hapo niwaambie nisiwaambie? Tumeanza kupambana sasa. Tumeanza kupambana ili kuhakikisha vitongoji vyote 16 vya Ndagoni vinapata umeme, na tumeweza kupata nguzo 640 kwenye kata hii ya Ndagoni. Tunakwenda kupeleka kila nguzo 40 kwenye kitongoji kimoja. Hapo vipi? Hiyo hatujapata. Tupeni muone nini tunachokifanya ndani ya miaka 5.
Kwa hiyo kwenye swala la umeme tunakwenda sasa kutengeneza umeme kwenye vitongoji vyetu vyote kwenye hizi nguzo 640 ambazo kila kitongoji kitapata nguzo 40, na hapa Matikitini nguzo hizo 40 zipo. Wataweza kweli? Nashukuru sana. Lakini tunakwenda kuzungumzia masuala ya barabara. Tunajua kata ya Ndagoni tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Tunaona barabara zetu zilivyochimbika kwa mvua zilizopita. Ni waahidi ndani ya mwaka mmoja baada ya kunichagua, barabara hizi lazima zitapigwa vifusi vya changarawe, ili kuona sasa muda wowote wakati wowote gari hizi zinapita kwa wakati wowote. Lakini wakati tunahitaji msaada na nguvu zao wajasiriamali wa dagaa kule Tumbuju Pwani, ni lazima tuwatengenezee mazingira ya wao kusafirisha dagaa zao bila ya shida ya aina yoyote. Tunachotaka kwenda kukifanya kwa wanunuzi wa madagaa, kuwatengenezea barabara ya Mshonzini Kibaoni hadi Tumbuju Pwani kwa njia ya changalawe, ili kuona sasa hivi wale wauza madagaa wote wakipakia madagaa yao Tumbuju hawatashusha hadi Kongo. Tunaenda kufanya hivi kwa sababu tunahakikisha lile zao la biashara linatoka kata ya Ndagoni. Nimekaa nao wale wauza madagaa wanalalamika, wanasema zile dagaa wakishindia zinapopita kushushwa shushwa kama zina kilo 200, lakini zikifika kule wanapata kilo 150, nyingine zote zinakuwa zimeharibika, zimekuwa unga. Ndani ya miaka mitano hii tunaenda kutengeneza barabara na watu wa madagaa watapakia dagaa zao pale, watahakikisha wanaenda kushusha Kongo bila ya kuguswa sehemu yoyote. CCM oye! Hapo vipi? Lakini tunahitaji tuifungue Ndagoni kwa kutengeneza barabara nyingine kwa maslahi yetu. Endapo kama tutakubaliana na wananchi wa Chunguruma, tutakwenda kutengeneza barabara ya kutoka kiwanja cha mpira Mtambuuni hadi shuleni Chunguruma, ili mradi kuhakikisha watoto wetu wanapata shida pale kuvuka kwa kaka yangu Amri Haji, hatimaye kipindi cha masika wanapata shida na wanashindwa kwenda shule. Mimi ni Mndagoni, najua adha za Ndagoni zinazowakuta. Kwa hiyo kama tutakubaliana, wananchi wa Ndagoni, niwaambieni tunakwenda kutengeneza barabara kutoka shule ya msingi Chunguruma hadi pale Mtambuuni. Hii inawezekana. Lakini niwaambieni ndugu zangu, lazima kutengeneza barabara hizi kwa maslahi ya Ndagoni. Tutakwenda kuiboresha barabara ya Mwakuni shule ya msingi Ndagoni, kwa sababu bila ya barabara hile hatuwezi hapa kati kupata umeme. Kwa hiyo tukubaliane wananchi wa Ndagoni, tutapokuja kukaa na nyinyi kuomba minazi yenu na vitu vyenu vilivyopo mbale njiani, tutaacha majumba tu, mturuhusu twende tukatengeneze Ndagoni yetu. Ndugu zangu wa Ndagoni, tunahitaji kutengeneza barabara kutoka Gonge mjini hadi Tumbuju Pwani, kwa sababu Gonge mjini hadi Tumbuju Pwani, wao wanapotaka kwenda Tumbuju wanateseka. Kama hii Ndagoni inakwenda kuwa ya uchumi wa bluu, hakuna sababu ya kukosa barabara kule. Twendeni tukaungane, katuchagueni tarehe 29, twende tukayafanye hayo. Hivi ninavyosema, daraja la Minaki kwenda Kibada lina 70%. Zaidi ya milioni 100 imewekwa pale. Kwa hiyo tunaenda kuunganisha Ndagoni na Kipingwi na Kibada. Sasa masika pale tutapita bila wasiwasi aina yoyote. Wapo watu ambao nikikaa pale nyumbani waga saa nyingineo wanatusema vibaya juu ya lile dimbwi lililokuwepo pale kwangu Mwakuni, na maneno mengi waga mnaongea kuhusu dimbwi lile, hasa pale mnapodondoka. Tuwaambie ndugu zanguni, Ndani ya miezi mitatu lile dimbwi linaenda kufa, na pale tutatengeneza karabati kabisa ambayo haitawasumbua tena masika. Tupeni kura zenu. Tunayajua matatizo ya watu ya Ndagoni kwa sababu tunaishi wapi? Hapa Ndagoni. Mimi sikuja kutafuta pesa Ndagoni kwenda kusomeshea watoto nusra. Nimekuja kushirikiana na watu wa Ndagoni. CCM oye! Lakini tuna mradi wa dagaa mpya kabisa kwa ajili ya kukaushia dagaa kisasa. Tunaenda kutokana na zile chanja za kuanikia madagaa. Huo mradi una thamani zaidi ya milioni 500 hapa kata ya Ndagoni. Mradi huu utasaidia vijana wetu kwenda kupata ajira rasmi na ajira ambazo zisizokuwa nini rasmi. Tuombe mradi huo ukamilike, tutoke sasa na wale dagaa ambao wa kuchemsha kwenye njia yale ya majiko, tunaenda kutumia huu mradi, na niwahakikishie baada ya kunichagua nitakwenda kuusimamia huu mradi, utakuwa mradi wenye manufaa na sisi. CCM oye! Oye. Lakini mbali ya hayo yote, ndugu zangu, mimi ni mwanamichezo, nimetokea kwenye mpira, najua masuala ya mpira, najua vijana wenzangu wanavyopenda mpira. Nawaahidi naenda kuifufua michezo kwenye kata hii ya Ndagoni, kuhakikisha tunakwenda kutengeneza timu za netball za kila kijiji, lakini tutaenda kuzusha timu zetu tulizokuwa nazo ikiwepo Naseti, Nyoka Mweusi, Faru Dume, Nato kutoka Gonge, na kuanzisha mashindano ya Jongo Cup kila ndani ya mwaka mmoja mashindano hayo yatakuwa yanachezwa. CCM oye! Ninajua jinsi gani vijana mnavyoguswa kwenye michezo. Ninaona mnapopata tabu hiyo. Nimekuja kwenu kuwa mkombozi wenu. Tunakwenda kutengeneza michezo ndani ya miaka 5 hii. CCM oye! Ninaelewa ndugu zangu matatizo mengi ya kata ya Ndagoni ambayo yanatuathiri. Niwaambieni, hatutashindwa kuyafanya haya endapo Chama cha Mapinduzi tukakipa ridhaa siku ya tarehe 29, Mungu akipenda. Niwaambieni ndugu zanguni, mimi kwa uongozi si mgeni, bali kwa nafasi hii ya udiwani ndio itakuwa nini? Mgeni. Lakini kwa uongozi si mgeni. Mkinituma, mkinielekeza, mkinifahamisha, mimi niwahakikishieni ndugu zangu naweza. Na nawaambia watu wa Ndagoni, kama mimi ningalitimu miaka 60, kama mimi ningalitimu miaka 60 ambayo serikali inanitaka nipumzike nilee wajukuu zangu, nisingekuja kugombea kwenu, maana ningalikuwa sina jipya. Kama niliweza kutumikia miaka 60, serikali ikaniambia panatosha, ikanilipa mafao, nikatulie nyumbani, leo narudi kuja kuongopea na nyewe mnakubali na wahusu. Amuone huyo mtu amekuja kutafuta kinua mgongo cha pili. Hukumu yake siku ikifika kuhakikisha anaondoka kula na moja. Na mimi niwaambieni, huyo jamaa mkwe wangu, yeye kula moja akaizoea. Hata Baleni aligombea, alipogombea Baleni walimpa kula moja. Kwa hiyo na hapa tarehe 29 mpeni kula moja, inamtosha. Lakini niwaambieni ndugu zanguni, kiongozi yoyote asiyeweza kuvumilia maisha ya ndani ya nyumba, huyo ndugu zanguni si kiongozi. Kiongozi ni lazima apambane na msuko msuko aina yoyote. Kuna mgombea wetu mmoja ndugu zanguni amekuja kwenu kuomba ridhaa, anataka kugombea udiwani kwenye kata hii ya Ndagoni. Ana chama chake kinaitwa Chakafu. Hiki chama Chakafu hakijulikani. Chama hiki kilikuwa cha baba yangu Kigongo. Baba yangu Kigongo kakiona hakifai kakitupa.
Kabaki yeye peke yake. Ametafuta wadhamini kaja kuwachukua watu wa CCM kawadhamini na watu 11. Watu hawa 11 maskini hata familia yake wamekataa kumdhamini. Iweje wewe leo unaenda kupiga kura wakati baba yake mzazi kamwambia wewe hufai kuongoza na siwezi kukudhamini, wewe unaenda kumchagua, iweje? Niwaambieni ndugu zangu, niwaambieni tusiende kufanya makosa. Siku ya tarehe 29 nipeni kura. Nipeni kura za udiwani kwenye hii kata ya Ndagoni. Twende tukatengeneze Ndagoni yetu. Lakini mpeni kura mheshimiwa mbunge. Niwaambieni, ujasiri huu niliokuwa nao, uvumilivu huu niliokuwa nao, nimejifunza kwa Omari Juma Kipanga. Nimefanya naye kazi miaka 20 sasa hivi. Akiwa hajapata ubunge, akiwa mkurugenzi kule Mtwara, tulikuwa wote miaka 5 mpaka amepata ubunge, mpaka sasa hivi ni swaiba wangu, ni kipenzi changu. Na damu yangu kinichinja ni Kipanga. Naombeni twendeni tukampe kura nyingi siku ya tarehe 29, ende akawe mbunge kwenye jimbo hili la Mafia. Haya ninayosema yatakuwa kama kumsukuma mlevi tu. Naombeni twende tukampe kura. Lakini namwombea kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa wanawake ni wengi, basi nendeni kampeni kura za kutosha, muungeni mkono ili mama yule kwa kazi anayoifanya hapa Ndagoni aone kwamba kuna sababu ya kila kitu, kwamba yeye ni lazima aje wapi? Ndagoni. Twendeni tukampe kura tarehe 29. Hilo nawaomba sana. Lakini la mwisho, leo afya yangu sio mzuri, kifua kinanisumbua sana. Niwaombe watu wa Ndagoni, niwaombe watu wa Ndagoni kwenda kutuchagua, kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Jamani, yapo mengi mazuri yanakuja. Haya nimeyasema machache. Ipo siku nikiwa afya inaniruhusu nitayasema mengi. Niwaombe sana wana Ndagoni, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Niwaambieni Jongo kwenye nafasi hii anatosha. Na ninawaahidi ndani ya miaka 5 hii hakuna mtu wa Ndagoni yoyote atakayejuta kwa lolote. Iwe jua, iwe mvua, iwe masika, iwe kiangazi, iwe hapa, iwe hospitali, mimi mkinipigia nitakuja. Nitatumia nguvu zangu zote za kuishi na watu wa Ndagoni. Ninaamini wana Ndagoni, hii shangwe hili tutakwenda kulihitimisha Mungu akipenda tarehe 29 mwezi wa 10 kwa kunipigia kura nyingi za kishindo kwenye hii kata ya Ndagoni. Na mimi niwaambie endapo wagombea wale wawili wakapata kura 50 tu hapa Ndagoni, kuna zawadi nono inakuja. Nataka tugawe kura 25 25 tu, au ikiwezekana wasipate kabisa. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wale watu ambao wanaoamini kwamba mheshimiwa mbunge hawezi kuongoza Mafia, lakini Jongo hawezi kuongoza kata Ndagoni. Nitoe salamu, nipelekeni salamu kwa mamu wangu kipenzi Daudi Kasimu Haya. Nimemwozesha dada yangu, nimemwozesha dada yangu, baba mkubwa mdogo na mimi ni mamu wangu. Nimesikia akipita kunidhalilisha na kunitukana, nimesikia akipita kumdhalilisha mbunge, lakini nimesikia juzi alisema hata Mheshimiwa Rais asipigiwe kura. Sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais atapigiwa kura, lakini atakapopigiwa kura na yeye atafute nini cha kukifanya cha kumlipa mama yule. Hatutaishi maisha ya kugombanisha watu sisi na rais wetu ambaye tunampenda kwa maslahi yake. Hiyo haitawezekana.